Ngoja nikueleze mambo ya msingi. Haya ni majira ya kumwamini Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikwambie kwamba nina ushuhuda. Nilipokwenda gerezani, nimekwenda kupata ushuhuda mpya kwa ajili ya matendo makuu ya Yesu. Yesu aliye Mwokozi, Yesu aliye Bwana. Mwamini Yesu Kristo, yeye ni jibu la maisha yako. Inawezekana mume wako ameingia mtini, inawezekana mke wako ameingia mtini, inawezekana tatizo ulionalo ndugu amekukimbia, lakini Yesu Kristo unapomwamini hatakimbia maisha yako. Yesu Kristo hawezi kukukimbia, hawezi kukuacha, iwe mvua iwe jua. Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Hebu mwamini Yesu mpendwa, asubuhi ya leo ukabarikiwe, ukainuliwe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sadaka mwanamke huyu, mama huyu ni mtumishi wako, ametoa kwa ajili ya kazi yako, na mtamkia baraka kwa habari ya uzao wa tumbo lake, watoto wake wakabarikiwe, kila kazi, kila biashara anaoifanya au kuitamani kuifanya ikawe ya kwake, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Asante mama, ubarikiwe sadaka yako. Wacha nikwambie mpendwa, asante baba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya sadaka baba huyu ametoa kwa ajili ya kazi yako. Natamka baraka na amani kwa ajili yake, maisha yake, miaka yake barikiwe. Hata asubuhi ya leo, chochote kitendacho kwa wema, uaminifu, kiwe cha kwake, habari njema ziwe ndani yake, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana apewe sifa. Kama kuna mwingine una sadaka yako, naomba nichangie. Una shilingi 50 nipatie, una shilingi 100 nipatie. Sadaka yako nisaidie kwa ajili ya kazi za Mungu. Ukiona nahubiri Injili mpaka Jumapili ya leo ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 2025, ni kwa sababu Yesu ni Bwana. Kama kuna mwingine kwenye gari una sadaka yako, unasema mchungaji na shilingi 50 hapa kwa ajili ya Injili, unasema mchungaji na shilingi 100, karibu sadaka yako. Karibu kama unapo.